Okay, hapa ndipo tulipoweza kuishia mara ya mwisho. Ni kwamba sasa tunaendelea hapo hapo. Ni kwamba baada ya hapo bosi aliweza kumpa nguo zake, bibi aliweza kuzificha nyuma kwa aibu, lakini bosi alimwambia haya sawa bwana, tayari nguo zako hizo hapo, naona tayari umeshaweza kuzipata, lakini naomba samahani sana kwa huyu dada ambaye aliyekuja hapa mara ya mwisho na alichokifanya kikweli mwenyewe sijakipenda. Basi bibi ambaye ni Sofia ilibidi tu aweze kuondoka. Sasa hapa ni siku nyingine tunamwona Sofia akiwa kwa supermarket anaendelea kuchagua chagua vitu baadhi ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mapishi. Aliweza kukutana na rafiki yake ambaye waliweza kusoma pamoja.
Walikumbatiana kwa furaha sana, kitu ambacho kilikuwa kimewashangaza ni kwamba mahali walipoweza kukutana. Na rafiki yake akamwambia, jamani Sofia umebadilika. Akamwambia na wewe pia umebadilika, umependeza. Yaani kwa kweli sikutegemea ningekukuta huko katika hali kama hii rafiki yangu. Huyu rafiki yake Sofia alikuwa anaitwa Jessica, na Jessica alikuwa anamwambia bwana Sofia, nafikiri hapa sio sehemu nzuri ya kuweza kuongea.
Basi Jessica aliweza kumchukua Sofia na kuweza kuelekea nyumbani kwake aweze kuongea na kupiga stori nyingi sana za ujana ambazo walizoweza kushiriki kwa pamoja. Basi waliweza kufika huko nyumbani kwa Jessica na kuweza kupiga stori ambazo ziliwafanya waweze kuwa na furaha sana. Lakini bwana upande wa Sofia alikuwa akachangamka sana, akamwambia rafiki yangu, kwa kweli umeweza kufanikiwa. Hivi unafanya mishe gani hapa mjini? Akamwambia tulia tu, mambo ni mengi hapa mjini. Ghafla bwana akawa ameingia huyu kijana ambaye ni sawa tu na mwanae na huyu Jessica, na lakini kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa ni mpenzi wake. Akamtambulisha akamwambia huyu rafiki yangu anaitwa Sofia, amekuja kumtembelea leo nyumbani. Sofia akawa tu anashangaa kitu kinachoendelea, akamwambia bwana huyu ni shemeji yako. Sofia akasema hao. Lakini huyu Jessica, huyu kijana ambaye alikuja hapa alikuwa ni kibenteni wake, yani kwa leo anamuita Malio, na alikuja kuweza kumuomba baadhi ya mahitaji yake. Basi Jessica akawa tu ameweza kumwambia baadaye nitaweza kukuwekea sawa. Lakini sasa baada ya hapo tunamwona Sofia alikuwa amerudi na akaweza kukutana na bosi wake. Bosi wake akamwambia leo nataka nikupeleke dukani nikakununulie nguo. Maana wewe basi Sofia baada ya kuwa amefika, kazi ilikuwa ni kwake kuchagua nguo gani ambayo angeweza kuipenda kuichukua. Alikusanya mzigo mkubwa sana. Lakini bibi Sofia wakati anaendelea kuchagua nguo, bosi wake ambaye Mr. James aliweza kumuita upande wa pili akamwambia njoo angalie hapa nguo, naona ni nzuri sana inaweza kukufaa. Basi bibi Sofia aliweza kusogea na bwana akamwambia hapana, hii hapa ndio ambayo ninataka nikuoneshe. Sofia aliendelea kuchagua hizo nguo, lakini hatujajua ni kwa nini sasa bosi amekuwa karibu sana na bibi Sofia, lakini pia tumeona kwamba aendelee na ile tabia yake ya kuwa analeta wanawake ndani ya nyumba na badala yake amekuwa karibu sana na Sofia. Sasa hapa jioni tunamuona Sofia alikuwa akipiga story akamwambia kiukweli ulivyonipeleka saluni kichwa kilikuwa kinauma sana, yani nisingeweza kubakia pale saluni. Basi wakaendelea tu kupiga story ambazo pia zilikuwa zinamfanya bosi aendelee kuwa na furaha, kwa sababu kiukweli Sofia alikuwa ni mpigaji story sana na bosi alikuwa akifurahi na Sofia. Lakini Sofia akaendelea kumwambia kiukweli vile vitu vina gharama, kwa hiyo mimi sipendi hata pia kuvitumia. Yani ya sasa kama kusuka ni gharama kubwa ambayo sipendi kuitumia. James akamwambia usiwaze, yani kama mimi nimekutoa out usio nawaza sana kuhusu masuala ya gharama, cha msingi tu nikikupeleka wewe uwe free. Akamwambia niwe free boss. Akamwambia lakini boss, gharama mimi ni kubwa, huwaga sipendagi sana kuzitumia. Bwana James akawa na fly, yani anavyokuwa na bibi anajisikia amani na hawezi yani kukaa bila bibie. Sasa leo hapa tunamuona akiwa yuko ndani na katika hali fulani hivi ya unyonge, hatujajua ni nini, lakini tunamuona bibie hapa sasa akawa ameingia chumbani na chakula akiwa amekishikilia katika mikono yake. Hatujajua ni kwa nini leo hajaenda mezani kuweza kupata chakula, lakini bibi alimwambia unaendeleaje boss, na bwana mkubwa aliweza kujibu kwamba hajisikii vizuri. Bibi basi ilibidi aweze kumsaidia akaweza kumnyoshea mguu na kuweza kukaa hapo sasa katika kitanda ambacho ni cha bosi ili aweze kumlisha. Ni wazi kwamba kwa kipindi hiki James ambaye ndiye bosi alikuwa anaumwa na hakuwa katika muonekano mzuri wa afya. Basi bibi ilibidi aweze kuchukua jukumu la kuweza kumlisha, lakini James aliendelea kukataa na kusema kwamba hajisikii hamu ya kula, isitoshe tu kwamba amechoka sana. Lakini bibi alimwambia tafadhali basi naomba ule hata kidogo tu ili uwe na afya njema. Lakini James alikuwa kama vile anadeka kimtindo fulani hivi. Sasa Sofia akamwangalia usoni akaona huyu bila kumforce haitawezekana, akamwambia na sasa nitakulazimisha, kama hutaki kula nitakuforce. Kitu ambacho kilimfurahisha sana bosi na akabidi tu aweze kutabasamu na kufurahi, akasema okay sawa, hamna shida, najua wewe ni mwalimu, kwa hiyo mambo yako bwana ni ya kiwalimu. Basi bwana bosi James ikabidi aweze kukaa vizuri ili aweze kula, akamwambia tunaomba iko chakula na wewe ni wakati wako mzuri wa kwenda kupata chakula, niache tu naweza nikala mwenyewe. Binti basi akamwambia basi hamna shida, kama ni hivyo anaweza tu nikakuacha ukaendelea kula. Basi bosi alimwambia nashukuru kwa chakula. Bibie basi Bibie Sofia ilibidi aweze kuinuka na kuelekea jikoni ili aweze kuchukua chakula chake na yeye pia aweze kupata chakula chake cha jioni. Lakini sasa tunaona baada ya siku kadhaa kuweza kupita, bwana James alikuwa ametoka katika kazi zake na alikuwa amekuja na mizigo ambayo bibie alikuwa amempokea, na akamwambia basi naweza nikaipeleka chumbani bosi, hamna shida. Lakini James alimwambia hiyo mizigo ya mkono wako ambao umeushika ni ya kwako ambayo nimekuletea wewe. Bibi alimwambia bosi unasemaje? Akamwambia ndiyo, nimekuletea hii hapo zawadi yako. Bibi Sofia alishangaa na kumwambia bosi unasemaje? Akamwambia ndio, nimekuletea hiyo zawadi, hebu iangalie inakupendeza. Alimwambia ni zawadi tu ndogo ambayo nimeona nikuletee. Sofia aliweza kuiangalia zawadi na kumwambia bosi nashukuru sana kwa kweli. Akamwambia Usiwaze, hicho tu ni kitu kidogo. Bibi aliendelea kumshukuru sana bosi ambaye amekuwa akiwa naye sana karibu. Akamwambia basi ngoja niende chumbani bosi, nashukuru sana. Hatujajua ni kwa nini bosi yuko karibu sana na bibie, au ndio kwamba akaanza kumpenda. Hebu ngoja tuendelee na mchakato mkali huo ambao tuko nao. Leo hapa asubuhi tunamwona bibie Sofia alikuwa akifanya fanya usafi na bwana ambaye ni bosi akawa amefika hapa. Akamwambia vipi lakini pole na kazi. Akamwambia lakini sidhani kama ni vizuri kuendelea kufanya kazi saa hizi, muda ushaenda tayari. Hebu unaweza ukapumzika ili uweze kupata muda mzuri wa kuweza kuwa na afya njema pia. Naona unafanya sana kazi. Bibi akamwambia hapana bosi, ni kawaida tu, hata usiogope. Nafikiri tu ni jambo zuri. Akamwambia okay sawa. Lakini bosi akamwambia umependeza sana leo asubuhi, yani unaonekana ukiwa katika muonekano mzuri katika nguo zako hizo za kazi. Akaendelea kumsifia huku akiendelea kumsogelea, akamwangalia usoni. Ila bibi Sofia alikuwa kama vile ashaanza kumsoma bosi, mbona kama vile aeleweki eleweki, huku anaendelea kumsogelea akimtindo fulani. Lakini Sofia kama vile alikuwa pia akapigwa na bumbuazi, yani aliendelea kugandaganda kidogo, bosi akawa anamsogelea kumpiga busu fulani hivi la kimtindo. Lakini baada ya hapo Sofia akawa amemtolea nje. Sasa tunamwona bosi hapa asubuhi leo anamwangaza Sofia katika nyumba nzima, lakini hakuweza kumuona. Akaenda hata jikoni pia kumwangalia, lakini pia hakuweza kubahatika kumuona Sofia. Sasa akawa anajiuliza Sofia ameenda wapi, au ndio kwamba anaona aibu hataki kuonana na mimi tokea jana nilivyoweza kuforce ile busu la kimtindo. Lakini sasa alivyoweza kupita sebuleni aliweza kukuta chai tayari imeshaweza kuandaliwa. Kumbe Sofia alikuwa amejificha huko nyuma na alikuwa hataki kabisa kuweza kuonana na bosi wake asubuhi. Lakini bosi bwana akawa tayari kashaweza kumshtukia na alikuja akamshtua kwa Sofia. Sofia bwana alijikuta tu anaona aibu. Baada hapo bosi akamwambia sasa vipi, mbona unajificha hapa? Akamwambia hapana tu nilikuwa niko naangalia angalia. Akamwambia unaangalia nini wakati unajificha hapa? Akamwambia hapana bosi, mimi tu nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa najaribu kuangalia angalia kidogo maua. Bosi akamwambia hata hivyo ni muda wangu wa kwenda kazini kwa sasa. Bibi naye akaona hii ndio nafasi yake ya kuweza kuondoka, lakini bosi aliendelea kumwangalia tu. Basi baadaye bosi James akawa ametoka kazini na alikuwa amemletea zawadi bibie, na akamwambia angalia tu, uwe na amani, angalia hizo zawadi ambazo zinaweza kukuletea. Sofia ikabidi aweze kuangalia hii zawadi ambayo ameletewa na bosi. Alikuwa na furaha sana, akamwambia bosi asante, akamwambia usio na wasiwasi. Lakini kabla hajafungua aliweza kuisoma stika ya bahasha na akawa ameshtuka sana, kitendo ambacho kilichokuwa pia kimemshtua bosi. Akamwambia unashtuka shida gani? Akamwambia bosi, hii umenunua kwa gharama kubwa sana mbona? Boss James akamwambia ni vitu tu vya kawaida, hata usiogope. Kwa hiyo pokea tu, hii ni zawadi yako ambayo nimeweza kukuletea. Lakini bibi Sofia alikuwa anagoma kuweza kuzipokea hizi zawadi ambazo alizokuwa ameletewa. Bwana, of course pia zawadi hizi ambazo zilizokuwa zimeletwa zilikuwa ni taulo za kike bwana, ambacho kitu kilichokuwa kinamshtua sana Sofia, anakuendelea kuona kabisa kwamba bosi wake ana nia ya dhati ya kuweza kuwa naye. Lakini Sofia ibidi tu aweze kuzipokea hizo zawadi, japokuwa alikuwa anaonesha kani kwamba kama hataki. Na baada ya hapo ni kwamba sasa hii ni siku nyingine hapa tunamuona bosi alikuwa akipiga stori mbili tatu na bibie Sofia, akaendelea kumwambia nahitaji, tunaomba uweze kunielewa kwamba mimi ninakupenda sana, kitu ambacho nafikiri unakifahamu iko kitu. Sofia alionyesha kama vile anamsikiliza, lakini bwana pia aliendelea kuongeza maneno mengi kama unavyoweza kujua mwanaume anapokuwa anabembeleza. Yote tu ni katika hali ya kuweza kumpata mtu ambaye anamhitaji. Sofia alimwambia kwamba ninahitaji kuweza kupata muda wa kuweza kufikiria hilo jambo ambalo unaweza kuniambia. Lakini Sofia bwana alikuwa anaonyesha msimamo mzito sana, kitu ambacho kilichomfanya bosi aendelee kuvutiwa na yeye ambaye anaendelea pia kumsumbua. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya Sofia, alikuwa ni mpigaji story sana ambaye alikuwa na uwezo wa kuharibu story na kuweka story nyingine nyingine ambazo zilizokuwa zinamfanya aendelee kupiga story na bosi. Lakini baadaye tunamuona hapa sasa Sofia akiwa na mdogo wake wanaendelea pia kupata chakula, lakini mdogo wake alimwambia mimi naona bosi anakupenda na mfungulie tu moyo wako aweze kuingia, uweze kuwa ni mtu wake. Lakini dada yake alimwambia kivipi? Wewe unamuonaga bosi kila siku anavyokujaga na wanawake. Jamaa alimwambia sawa dada. Akamwambia sasa wewe unawezaje kwanza kuingilia mambo ambayo hayakuhusu? Akamwambia dada sawa. Akamwambia sasa sikiliza, naomba unisikilize vizuri. Yule ni bosi na atabakia kuwa bosi wangu tu, wala hakuna kingine. Akamwambia mimi naelewa, lakini hata wewe pia naona unampenda. Akamwambia uongo, mimi simpendi bosi wala sihitaji hata kuwa naye. Mimi ni bosi wangu tu, wala sina kingine ambacho ninachokihitaji kutoka kwake. Sofia bwana aliendelea kukana, lakini bwana mdogo alimwambia okay sawa, kesho ni happy birthday yake, vipi unaonaje sister tumfanyie kitu? Basi wakawa wamekubaliana pamoja na dada yake waweze kumfanyia surprise bosi wao. Na baada ya kuwa amefika hapo kwa bosi, bosi aliweza kushangazwa na hiki kitu ambacho kilichokuwa kimefanywa na hawa ndugu wawili. Alimwambia okay sawa bosi, leo tumeweza kukuletea keki kwa ajili ya happy birthday yako. Bwana bosi aliweza kufurahi sana, kitu ambacho kilikuwa kimemgusa sana moyo wake. Sofia akamwambia mdogo wake, sasa sikia, hebu mpe kwanza keki yake hapo bosi aweze kujua sasa atafanyaje nayo. Bosi akamwambia jamani, nashukuru sana kwa keki jamani, asanteni sana. Yani nimefurahi kwa kweli, ni kitu ambacho sijaweza kukufanyia kwa muda mrefu. Basi bwana Sofia akaendelea kusherehesha sherehe ndogo ya bosi wake na walikuwa katika hali ya furaha sana. Sasa mdogo wake Sofia akasema ngoja kwanza niende nikaweke kitu kimoja vizuri huku, nakuja sasa hivi. Sofia naye alitaka kuondoka, lakini bosi akamwambia samahani, naomba kwanza ubaki kidogo, naomba ubaki hapa na mimi. Bosi akamwambia leo kweli ni siku yangu ya kuzaliwa na ningependa pia uweze kukata hii keki, kwa hiyo ninaomba usiondoke. Na akaendelea kumsogelea, na alichokifanya sasa Sofia ni kwamba alikuwa anahitaji kuongea, lakini jamaa aliweza kumpiga busu, kitu ambacho kilimfanya Sofia aishiwe maneno ya kuweza kuongea. Alimwambia tu bosi, mbona unafanya hivyo? Akamwambia naomba unielewe, hivi niongee mara Ngapi? Bwana, hatujajua kitu gani ambacho kilichoweza kutokea, lakini tunamuona bosi sasa asubuhi anaamka ambaye ni James, na anaangalia upande wa pili hamuoni mtu, ina maana kwamba kuna mtu alikuwa amelala upande huo. Tunamuona akageukia upande mwingine pia kuweza kuona mtu na akaweza kujua kwamba ngoja tu niende jikoni. Na baada ya kuwa ameenda jikoni alimkuta Sofia akiendelea kukatakata mboga. Na bwana James aliweza kuingia jikoni sasa. Baada ya kuwa amefika jikoni ni kwamba aliweza kusimama nyuma ya bibie katika mfumo wa tofauti kidogo, kitu ambacho sasa kinaweza kikakuelekeza kabisa kwamba usiku ulioweza kupita basi waliweza kushare kitanda kimoja. Na mshikaji bwana baada ya kufika bwana alianzisha masuala fulani hivi ya mahaba mahaba, lakini bibie alimwambia samahani, siwezi kuendelea, ninaomba tu nikufahamishe kitu kimoja. Kitu ambacho bibie alichomwambia ni kwamba hawezi kuendelea tena kuwa naye kimapenzi pasipo kufunga naye ndoa. Kwa hiyo bibie bwana hawezi akampa tena mchezo mwingine bila kufunga naye ndoa. Sasa bwana, ni siku nyingine tunamuona bosi hapa alikuwa ametoka na kukuta chakula kilikuwa kimeandaliwa hapa asubuhi, lakini alikiangalia tu na moja kwa moja akaamua kuondoka kuelekea kazini. Sasa dakika chache baadaye ni kwamba Sofia akawa amekuja sebuleni na akakuta kile chakula ni kwamba hakijaweza kutumika. Ama hakika kitu hiki kilimfanya Sofia awe na maswali kuhusu tabia hii ambayo imeanza bosi wake, kwa sababu alikuwa hajawahi kuiona, na baadaye ikabidi aende akamuulize bosi kama kutakuwa na tatizo lolote basi aweze kumwambia. Bosi wake alimwambia hapana, mimi nakulipa mshahara wako na sione kama kuna haja ya kuendelea kuniuliza kwa nini sili. Wewe tu pika chakula nikila, nisipokula sawa. Lakini Sofia majibu haya alikuwa kama vile hajaelewa kimtindo, hivyo akaweza kuondoka tu kwa sababu alihisi bosi basi kuna tatizo ambalo linaloendelea ambalo alifahamu. Lakini bosi naye pia aliweza kutabasamu na kuweza kuelekea kufanya mambo mengine ambayo alikuwa anaenda kuyafanya. Lakini baadaye bwana akiwa yuko chumbani aliweza kujiuliza maswali mengi sana ambayo hakuweza kuyapatia majibu. Kwa sababu hiyo basi mdogo wake pia naye alivyoweza kuja aliweza kumuuliza, bwana, huyu bosi wako mbona simuelewi? Akamwambia sikiliza dada, mimi bwana siwezi kuwaingilia kama ulivyoweza kusema nisiwaingilie kwenye mambo yenu. Basi Sofia alichoona sasa kufanya kwamba aweze kumkubalia bwana mkubwa ambaye ndiye bosi wa hii nyumba kuhusu sasa mahusiano yake ambayo anayoyahitaji, japokuwa Sofia yeye alikuwa amependekeza kwamba wasiingie katika mahusiano kabla ya kuweza kufunga. Sasa basi tunamwona Sofia hapa leo kaweza kujipigilia kweli kweli, yani kaamua kuvunja kabati, na mdogo wake aliendelea kumshikia kioo akimwambia dada, sasa umependeza sana leo. Akamwambia yani usijali mdogo wangu, si unajua mimi kupendeza ni kawaida. Basi mdogo wake akamwambia basi bahati njema dada huko uendako. Akamwambia usiwaze, ngoja kwanza nakuja. Basi bibi Sofia alihitaji kwenda kuonana na bosi ambaye ni James ili waweze kuongea, aweze kumkubalia. Lakini baada tu ya kuwa amefika alimkuta James yuko na mwanamke mwingine, kitu ambacho kilimfanya bibi aweze kushangaa na kuona ya kwamba huyu mwanaume hana thamani yoyote katika maisha yake, kwa sababu Sofia alikuwa ameamini kwamba James ameacha tabia ya kuwa anatembea na watoto wadogo wadogo wa 2000, lakini ghafla bwana James akaweza kumuona bibie sasa akiwa pembeni ameweza kusimama tu kama kizingiti na alikuwa afanyi chochote kile. Alimwambia oh, I say kumbe uko hapa. Bibie alimwambia samani basi kidogo nimeweza kuwaingilia. Hata hivyo nafikiri kuna kitu ambacho nimekiacha huko nyuma, ngoja niende nikakichukue. Hiyo yote tu ilikuwa ni katika hali tu ya kuweza kukwepa hiki kitu. Basi bwana Sofia ilibidi tu aweze kujikaza kwa hiki ambacho kinachoendelea hapa, na aliweza kugeuka ili aweze kuondoka, aweze kuapisha sasa bosi pamoja na huyu bibi ambaye ameweza kuja hapa. Sofia alikuwa katika hali ya mawazo sana na ukiwa, kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anategemea kimeenda tofauti. Lakini baadaye alikuja huyu bidada ambaye ndiye mchumba sasa au mkali ambaye ni bwana James, na akaja akamsalimia bibi hapa, na bibi alimwambia salama tu, mimi niko safi. Lakini bibi bwana alikuwa katika hali ya majonzi sana, na alimwambia samani, nahitaji uweze kuniandalia chai niweze kula kwa sababu siko vizuri, nahitaji kuweza kupata chakula kizuri. Bibi alimwambia okay sawa, haina shida madam, nitakuandalia chakula niweze kukuletea kwa muda ambao unaohitaji wewe. Lakini Sofia bwana hakuweza hata kuonyesha makucha kwa huyu bibi na kuweza kumuonesha tabia mbaya. Alimwambia tu madam, usiwe na wasiwasi, ngoja nikuandalie chakula chako ambacho unachokihitaji. Akamwambia okay sawa, nakusubiria. Sofia bwana alibakia katika hali ya mawazo na hakujua kwamba afanye kitu gani. Na baadaye bwana alikuwa nje hapa amekaa huku akiendelea kujiwazia kwamba afanye maamuzi gani ambayo yatakuwa sahihi. Lakini baadaye bwana tunamuona mshikaji ambaye ni James ambaye ni bosi wake akaja akamwambia Sofia pole bwana, naona umekaa katika hali ya mawazo sana. Sofia alihitaji kuinuka, lakini James alimwambia nafikiri wewe mwenyewe unaelewa kwamba mara ya kwanza mimi nilikwambiaje, lakini ukaendelea kukaza na ukaendelea kunifanya kani kwamba mimi siwezi kufanya kitu ambacho mimi ninachohitaji. Lakini Sofia alimtazama kwa ujasiri sana na akamwambia maamuzi yako sio mabaya na wala mimi hayanitishi na wala hayawezi kunibabaisha. Bosi bwana alibakia tu akishangaa maamuzi ambayo bibie Sofia ameendelea kumuonesha kwamba hateteleki wala hatikisiki dhidi ya yote ambayo anayoyafanya. Ila sasa kwa bosi James alibakia akijiuliza ni mwanamke wa aina gani katika wanawake wote ambao amekuwa akitembea nao, huyu ni wa tofauti sana. Na baada hapo ni kwamba Sofia aliweza kurudi ndani na kuweza kumaliza machungu yake yote kwa kulia, na uchungu sana uliokuwa ndani ya moyo wake ulibidi tu uweze kutokea huku chumbani, wala kutaka kuonesha udhaifu mbele ya bosi James. Lakini kitu ambacho bibi alichokuwa ameamua ni kwamba ni kuweza kuacha kazi na kurudi kijijini, kwa sababu pia ni muda mrefu sana ambao ameweza kuutumia akiwa huku mjini. Basi bibi aliweza kukusanya nguo zake zote na kuweza kupanga safari ya kuweza kuondoka hapo kesho tu patapoweza kukucha. Bibi bwana ndio uamuzi ambao aliona kufanya ili aweze kuepukana na bosi wake ambaye ni Mr. James dhidi ya yote ambayo yanaweza kuendelea ndani ya hii nyumba. Sasa bibi Sofia kesho yake asubuhi basi akawa ameweza kuanza safari yake ya kurudi nyumbani, na baada sasa ya kuwa amefika nyumbani, dada yake huyu aliendelea kumwambia, sasa jamani, umekuja huku nyumbani kuja kufanya kitu gani? Si ungeendelea tu kukaa huko huko, hata kama unamuona bosi wako ameweza kutembea na mwanamke mwingine, yaani ungekaa tu huko huko. So huku nyumbani sasa kuna kazi gani ya kufanya? Si ungekaa pale pale ili aendelee kukulipa mshahara na wewe ungeendelea kumake hela ambayo ingekuja kukusaidia. Bibi alimwambia sawa, nafahamu iko kitu, lakini kitu kingine ambacho mimi siwezi kuvumilia ni kumuona akiendelea kuingia na wanawake wengine. Sofia alimwambia dada yake kwamba pia ni mjamzito wa wiki 2. Dada yake alimwambia imewezekanaje sasa? Akamwambia dada, mimi mwenyewe nashangaa, yani nililala naye tu siku moja, lakini ndio hivyo tayari mimi tayari ni mjamzito na ujauzito wangu na wiki 2 bwana. Na baada sasa ya hapo ni kwamba siku zikawa zimepita na bibi aliendelea sasa kulea ujauzito huo ambao tayari aliokuwa ameweza kupata bwana James. Basi katumbo kakaka ameanza kusogea, lakini wakati akiwa yuko hapa ndani ni kwamba aliweza kusikia simu yake ikiita na akaweza sasa kujiuliza ni nani ambaye ameweza kunipigia muda huu, na akabidi sasa aweze kuiokota hiyo simu ambayo iliyokuwa inaita. Na baada ya kuwa ameiokota hiyo simu aligundua kwamba ni mdogo wake ambaye alikuwa anampigia, na mdogo wake ambaye alikuwa amepiga simu alikuwa ni Jose. Na Jose bwana, kati ya story ambazo alizoweza kumwambia dada yake, dada yake alimwambia sitaki kusikia story kuhusu huyo bosi wako ambaye ni James, na alimkatia simu na hakuhitaji kusikia habari za James katika masikio yake kwa wakati huo. Lakini upande wa pili huku kwa James tunamwona James akiwa na huyu mwanamke wake akiendelea kupiga naye story, lakini katika kitu ambacho James alichokutana nacho changamoto kwa huyu bidada, bidada huyu alikuwa hawezi kupika vyakula ambavyo yeye alikuwa anavihitaji, lakini bidada alimwambia samahani tu, nitajitahidi kuweza kukuandalia vyakula ambavyo unavihitaji na nitajitahidi kujifunza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini boss James alikuwa anamwangalia tu usoni na aliishia tu kumtazama huku akiendelea kujiuliza hivi inakuwaje nitaendelea kuishi na mwanamke hapa nyumbani mpaka lini? Lakini tunakuja upande wa pili huku tunamwona Sofia baada ya kuwa tena ameweza kurudi kijijini, ilibidi aweze kwenda katika shule ambayo alikuwa anafundisha na wanafunzi walimpokea kwa furaha sana. Especially walikuwa ni wanampenda sana huyu mwalimu wao ambaye alikuwa ni Sofia. Lakini sasa upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye ni bosi James alikuwa katika hali ya mawazo sana na katika msongo mzito, na alishindwa kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani anaweza akaipata furaha yake, kwa sababu tangia bibi ameweza kuondoka amekuwa tu ni mtu wa kuweza kujilalia mwenyewe, na hata huyu mwanamke ambaye yuko naye ni mtu ambaye amekuwa tu akimpa stress na mawazo kibao. Lakini aliwaza sasa afanyaje ili aweze kurudisha furaha yake ambayo imekuwa ikipotea kwa muda mrefu. Aliwaza aweze kuchukua simu na kumpigia bibie, lakini aliweza kukuta kwamba namba yenyewe ya bibie ambayo anaipigia kwa sasa hivi ilikuwa haiwezi kufanya kazi. Hivyo basi aliwaza sasa afanye kitu kingine ambacho kitachokuwa cha ziada. Na leo basi tunamwona mdogo wake Sofia ambaye ni Joseph alikuwa anajaribu kumhudumia bosi kuhusu chakula cha asubuhi, masuala ya breakfast. Na bosi bwana, baada ya kuwa ameweza kuwekewa breakfast, ni kwamba hakuna masuala ya kupikwa, yani ilikuwa tu ni mkate pamoja na maharage, kitu ambacho kilichokuwa kinamfanya ajisikie mnyonge sana. Na isitoshe alikuwa akikumbuka yale matukio ambayo yaliweza kutokea kipindi Sofia yupo na zile furaha ambazo zilizokuwepo. Alikuwa anacheka sana kwa sababu bibi alikuwa anamfanya awe ni mtu mwenye furaha, walikuwa anaweza kupiga story pamoja na kuweza kubadilishana mawazo, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya sana mshikaji awe katika hali ya mawazo, huku akikumbuka lile penzi zito ambalo alilopata kwa mara moja tu kutoka kwa bibi Sofia, na kitu ambacho kilichomfanya awe ni katika hali ya stress sana, na aliona sasa afanyaje ili aweze kutoka katika hali hii ya unyonge na kukosa raha. Isitoshe yule bibi ambaye alikuwa anaishi naye alikuwa tayari ameshaweza kuondoka. Kama unavyoweza kufahamu, bwana James ni mtu ambaye amekuwa akikai sana na wanawake ambao hawaelewelewi. Leo bibi akiwa yuko hapa alishuhudia kuna ugeni ambao umeweza kuja, na aliweza kujiuliza, jamani, sasa ugeni tena umefuata nyumbani kwangu kitu gani hapa? Aliweza kumuuliza huyu mgeni ambaye amekuja, unataka nini nyumbani kwangu? Hebu niambie, mbona sikuelewi? Bwana alikuwa ni bwana James ambaye ni bosi ambaye amembebea ujauzito, na James hicho kitu alikuwa afahamu kwamba bibi aliondoka na ujauzito wake. Na baada ya hapo sasa aliweza kukaa na kuweza sasa kuongea na bibi, lakini bibi alikuwa na hasira naye sana. Isitoshe pia alikuwa na uchungu kuhusu yote ambayo yaliweza kutokea. Lakini bwana mshikaji bwana alianza kuomba msamaha na kuanza kujielezea. Waswahili wanakwambia alimuomba msamaha sana na kumuhitaji aweze kumsamehe, na zaidi ya yote ni kwamba amejifunza, kwa sababu pia umri unaweza kumwacha kama unavyoweza kuona. Bibi alikuwa na machungu, yani alikuwa analia tu, machozi alikuwa anamwagika. Mshikaji bwana aliendelea kumbembeleza, akamwambia nimeelewa kosa langu, naomba unisamehe. Lakini upande wa pili Sofia bwana alikuwa na machungu sana, yani alishindwa hata kuongea. Lakini bwana mshikaji aliendelea kubembeleza sana, lakini Sofia alikuwa amenuna, anakwambia ni hatari. Lakini upande wa pili bwana James aliendelea kumbembeleza bibia na kumsihi sana amsamehe zidi ya yote ambayo yameweza kutokea. Akamwambia kwa kweli nimejifunza, ulikuwa ni utoto, yalikuwa ni maisha ya anasa, naomba uniweze kunikubalia, nimeamini kwamba furaha yangu iko kwako. Lakini upande wa pili bibia alikuwa amenuna, yani acheki na mtu, na akageukia kabisa kushoto. Mshikaji bwana akaendelea kubembeleza, akamwomba tafadhali, naomba unielewe, lakini pia nimeweza kusikia kwamba una ujauzito, tafadhali naomba basi unipe hiyo furaha na huyo mtoto niweze kumlea, anaamini ni mtoto wangu, ni damu yangu kabisa, naomba unirehemu basi Samehe bibie. Lakini bwana Sofia ilibidi tu aweze kumsikiliza kile kitu ambacho mshikaji alichokuwa anaomba mpaka machozi akawa anamtoka. Bwana, mimi niendelee tu kukukumbusha, kukukaribisha katika channel yetu hii, uendelee kusubscribe pamoja na kucomment. Lakini pia kwa wewe ambaye hujaweza kusubscribe, kubwa zaidi subscribe ili ujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zinapoweza kuingia. Asante sana kwa kazi hii njema ambayo tulikuwa nayo tokea mwanzo hata hapa kufikia mwisho. Bibie bwana ilibidi aweze kumkubalia mshikaji kuweza kurudi nyumbani ili waweze kuendelea na maisha, na hii ndipo kazi yetu sasa inapoweza kuishia hapo, baada ya kuwa pamoja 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 sana katika kazi yetu tulipoweza kuanza. Kama hujabahatika kuona sehemu ya kwanza, iko hapo chini, hebu angalia uweze kuipata ili uweze kuendelea kufurahia mwendelezo mzuri wa vipande vizuri na season kali ambazo ziko mezani. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Basi Boss James baada ya kuwa amepata msamaha ilibidi aweze kurudi sasa kuchukua majukumu ya kuweza kumchukua mkewe ili waweze kurudi nyumbani, waweze kuanza maisha ya kuweza kumlea mtoto wao ajaye. Basi mimi niendelee kusema asante, endelee kuwa pamoja nami katika kazi nzuri zinazoendelea katika meza yetu nzuri. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, niseme chao.